له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا رسول الله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, ikiwa bado tunataja alkabair min adh-dhunub na tunatafuta njia ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi ni wanadamu na wanadamu daiman ni mukhtiun, mudhnibun, usa, wana kila aina ya sifa ya uchafu, lakini wanaporudi kwa Mola wao Azza wa Jalla, Mola wao huwapokea. Kwa hiyo tunayataja yale madhambi makubwa, kama tumeingia na shaitani ametupeleka katika madhambi hayo, na Mwenyezi Mungu anasema mlango wangu wa toba uko wazi, rudini na mimi nitakufungulieni mlango na nitakusameheni na mtakuwa kana kwamba hamna madhambi. Lianna taiba min adh-dhambi kaman la dhanba lah, sababu mtu yoyote mwenye kutubu kutokana na dhambi alizozitenda akatubu kwa Mwenyezi Mungu ni sawa sawa na mtu ambaye hana dhambi. Na aliulizwa mmoja katika wacha Mungu, sif lana hala rujui al-abdi al-asi ila Allah, hebu tusifie pale mtu mwenye kumwasi Mungu anaporudi kwa Mwenyezi Mungu, mazingira hapa huwaje? Akasema halu rujui al-abdi al-asi ila Allah, hali ya mtu alomuasi Mwenyezi Mungu anaporudi kwa Mwenyezi Mungu, karujui tifli saghiri ila ahdani ummi, ni kama kurudi kwa mtoto mchanga katika mikono ya mamake. Kama kurudi mtoto mchanga anaporudi kwa mzazi wake, umbeba akampa nyimbo nzuri, akampa na chakula, akambembeleza. Na wewe umemwasi Mwenyezi Mungu, rudi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atakusamehe yote na utaanza kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Ndio tumesisitiza katika mwanzo wa darasa zetu hizi tukasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Waambieni waliokata tamaa. Wengine husema mie dhambi zangu hata haziwezi kupata kifutio cha kufuta. Lianna dhunubi akbar min kulli shay, hakuna dhambi kubwa kuliko chochote. Allah anasema lau balaghat dhunubuka, Mtume anasema lau balaghat dhunubuka anana sama, lau dhambi zako zitafika mpaka mawinguni, thumma astaghfartani la ghafartu laka, kisha ukaniomba msamaha nitakusamehe. Kitu kidogo tu urudi kwa Mungu na Mungu atakusamehe. Ud'uni astajib lakum. Kule katika kumuomba anasema niombeni nitakupeni, huku na ombeni maghfira na msamaha nitakusamehe. Na yeyote ambaye ni kiumbe mwenye akili timamu hawezi kufunga mlango wa toba kujifungia mwenyewe kwa mwenyewe. Na Mwenyezi Mungu anaposikia mtu anaingilia kazi yake kama hiyo, hughadhibika mno, kwa sababu iliwahi kutokea wakati wa mitume wa Bani Israili, mmoja anamwambia mwenzake, unamuona fulani ni maarufu kwa madhambi, Ni maarufu kwa maasi. Wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, na apa yule hata akiomba msamaha kwa Mungu, Mungu atamfukuza, Mungu amsamehe madhambi yake. Kuna watu husema hivyo kwamba huyu ndo nuksi zote, huyu hata akija msikitini huyu basi msikiti unaweza kupata madhara kwa sababu ya kuingia kwake mtu huyu. Na anapoonekana eti katika vikao vya kheri watu wanataajab, hata huyu pia anaingia msikitini, kawalini shekhe huyu, eti anamshangaa kutokamana na background yake na historia yake. Sasa anasema wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, na hapa huyu hata akiomba toba asamehewi. Nimewahi kuwasikia vijana kwa sikio langu, baadhi yao wanasema mtu fulani akiingia peponi yule siku ya Kiyama hatukubali, tutafanya mgomo. Kwa nini anaingia peponi mtu? Tunamjua mtu analewa, anafanya kila aina ya machafu, alafu tukamuone anaingia peponi, hatukubali, tutafanya mgomo. Eti wanafikiria kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama mazingira ya kidunia tunayoishi. Innama al-a'malu bil khawatim wala ta'jabanna min amalin hatta tandhuru bima yukhtam. Amali zote zinatizama mwisho mwisho bwana, wala usipendezeshwe na amali za hapa mwanzo mwanzo. Tizama utamalizikia vipi, tizama mwisho wako utakuwaje. Huenda yule mlevi akatoka ulevini akaingia msikitini, na alotoka msikitini akaenda zake ulevini. Yule akawa katika ulevi akafa huko, na huyo akafa katika sijida, anasema subhana rabbiyal a'la. Nani anajua hayo yote? Kuna man hadha alladhi yataalla alayya, Mungu anauliza ni nani huyo anayesema kwamba ana la aghfiru li fulan, kwamba mimi simsamehi mtu fulani? Nani huyo anaingilia kazi yangu? Allah anamuuliza mtume wa Bani Israil, na anajua ni nani, lakini ile ya kuonyesha ghadhabu zake juu ya maneno yaliyosemwa, akamwambia falyalam anni qad ghafartu lahu, basi ajue kwamba huyo anayeambiwa simsamehe, nishamsamehe dhambi zake zote. Wa ahbattu amalahu, na huyo aliosema maneno hayo kwamba mimi sitomsamehe mtu fulani, yeye amali zake zote nimeziignore, nimezifuta, nimezifanya upuzi mtupu kwa sababu ya kusema kilma hicho. Kilma masuulia. Tena unaingia katika kazi ya Mungu kwamba huyu hasamehewi, wewe unajuaje? Kwa hiyo rudi kwa Mwenyezi Mungu hata katika kabair min adh-dhunub tastati'u an ta'ud, na Mwenyezi Mungu atafungua, atakuwa na saada kubwa na furaha kubwa kwa sababu mja wake umerudi. Ndio maana tunaitana, tunakaa kitako, tunadarsishana, tunakumbushana, tunaamrishana, tunakatazana. Na hii ndio sifa ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yu'adhibu al-ammata bi'amali al-khas, Mwenyezi Mungu hatowaadhibu watu wote kwa sababu ya amali na vitendo vya watu fulani, baadhi ya watu, kwamba hapa katika mji wetu labda kuna baadhi ya watu wana vitendo fulani wanafanya ambavyo sio vizuri. Mwenyezi Mungu hatotuadhibu sisi kwa sababu ya amali yao. Hata idha ra'u almunkar ala dhahranihim, lakini watakapoyaona machafu juu ya migongo yao yanafanyika, falam yunkiruhu, machafu yale wasiyakemee na kuyakataza na kuambizana, hapo sasa adhaba Allahu al-ammata wal khassa, Mwenyezi Mungu ataadhibu vikundi na wote, ataadhibu baadhi ya watu na wote wengine, kwa sababu machafu yalikuwepo na hawakuambizana, hawakukatazana, hawakukanyana. Ndio maana tunapewa habari za waliopita kwamba wao walikaa hawakukanyana, hawakuambizana, ili tokea nini? Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Limadha lu'inu? Kanu La yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kanu yafalun, wamelaaniwa watu waliopita. Lu'ina alladhina kafaru, wamelaaniwa makafiri waliopita, min bani Israil, katika bani Israil, ala lisani Dauda wa Isa bin Maryam, wamelaaniwa kwa ulimi wa Isa na Daud. Dhalika, sababu ya kulaaniwa kwao, bima asau, ni kwa sababu ya kuasi na kufanya madhambi. Wakanu yatadun, na walikuwa wakifanya madhambi makubwa na kuchupa mpaka. Kanu la yatanahawna an munkari, walikuwa wakiyafanya madhambi lakini hawakatazani. Hapo ndipo palipokuja laana. Kwa hiyo kama sisi tutakuwa watu wanafanya hawakatazani, hawaambizani, basi na laana itakuja vile vile. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu labisa ma kanu yafalun, ni uchafu, ni uovu, ni ubaya ulioje walikuwa wanaufanya. Sasa wakati katika society kama hakupatikani watu wenye kuamrisha na kukataza na kuedheana na kupelekana mahala pazuri, basi laana inashuka kwa watu wote. Ndio maana Jibril alipotumwa kwenda kuadhibu watu wa kijiji fulani, akampata mmoja katika wao ni mcha Mungu katika ghaya ya kumcha Mungu, top katika watu wale, akamwambia ya Rab, inna fil qarya, hacha kijiji ulichonituma ya Rabbi, abduk, yuko mja wako, taqiyun, yeye mcha Mungu, yaabuduka wala yansa, anakuabudu tu yeye. Sasa nikiadhibisha watu wa kijiji na yeye yumo. Allah akasema bihi fabda, anza kumwadhibu huyo kwanza kabla hao wengine. Liannahu raa almunkara wa lam yataghayyar wajhuhu min ajli, kwa sababu yeye anayaona machafu yanafanyika, hata uso wake kubadilika haukubadilika kwa ajili yangu mimi, anaona yeye hasemi. Ndio Mtume akasema idha man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, atayaona uchafu auondoe kwa mkono wake. Faman lam yastati fa bilisani, kama hawezi kwa mkono kwa ulimi wake. Wa in lam yastati fa biqalbi, na kama hawezi kwa ulimi wake basi kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, na hiyo ya kuondoa kwa moyo, yani kwa kuchukia, ni imani dhaifu. Maashira sadati al-a'izza, nahnu alyawma natahaddathu hawla kabirati rabi'a. Leo tutazungumzia kuhusu dhambi kubwa la nne ambalo analizungumzia al-Imam Shamsuddin Al-Dhahabi. Dhambi la nne katika madhambi makubwa, as-salah, tarku as-salah, ni kuacha sala. Na hapa ndipo panapokuja kazi kubwa. Imam Shamsuddin Al-Dhahabi baada ya kutaja katika kitabu chake, sisi tunakwenda according to the book ambayo ametunga imam huyu. Tumetaja ashirku billah wasihr wa qatlu nafs, kisha baada ya hapo ametaja tarku salah, kisha tutarudi katika mengine mengine. Tarku salah ni moja katika kabair min adh-dhunub ambayo wengi wetu tumeingia katika dhambi kubwa hili bila kujua kwamba tuko katika dhambi kubwa. Sala ambayo idha aradta an ta'rif, ukitaka kujua wewe qimataka amama Allah, thamani yako mbele ya Mwenyezi Mungu, basi tizama sala yako iko vipi. Ukitaka kujua imani yako imepanda kiasi gani, jitizame wewe na jipekue katika sala zako. Ukitaka kujua Uislamu wako uko vipi, fanya research kuhusu sala yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake, na sio tu vipindi alfajri, aldhuhri, alasri, maghrib na isha. Jitizame pale unaposimama kwa ajili ya sala, unaelekea kumwelekea Mwenyezi Mungu kivipi, na moyo wako uko vipi, bali viungo vyako vyote, bali wewe mwenyewe mzima uko vipi ukiwa katika sala. Jitesti katika sala, utajijua kiwango chako cha Uislamu wako. Ulama wanasema mkitaka kujua kadari ya mtu, kiwango chake mtu na Uislamu wake, iangalieni sala yake. Inatosha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema awwalu ma yuhasabu bihi alabdu yawm alqiyama, kitu cha mwanzo ambacho Mwenyezi Mungu atakitizama kwa mja wake siku ya Kiyama katika hisabu, Salatuha, as-sala salatuhu, ni sala yake. Mtu inatizama sala yake kwanza kuliko amali zote nyingine. Fa in saluhat, ikiwa sala ni njema imekamilika, nyingine zote zinatiririka sasa katika kamali. Ameifanya kwamba kila chenye kuwa chema kinakamilishwa na sala. Sala ndo kikamilisho cha kila uzuri, bali sala ndo kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia sala ameifananisha na nguzo, akasema as-salatu imadu din, sala ndo nguzo ya dini. Kama ni mtu ni backbone, umudul fiqri yake, mti wa mgongo wake. Kama ni nyumba ni nguzo. Huu msikiti umetegemea nguzo, na kabla ya kujengwa hapa kuna pila matin ambazo zipo, na ndio maana umetamasak na nyumba yako na yangu. Na kila tunachokijenga lazima tunakiwekea misingi thabiti. Na Uislamu wetu ni nyumba, nguzo yake ni swala. Ikiwa haipo ile nguzo, hakuna nyumba pale. As-salatu imadu din, man aqama as-salah faqad aqama ad-din wa man taraka as-salah faqad hadama ad-din. Mwenye kuisimamisha hiyo sala, huyo amesimamisha dini, atakayeiacha huyo ameiacha dini. Sasa leo tunaizungumzia hii tarku sala, kuacha sala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Katika suratu Maryam, baada ya dhikri al-anbiya, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin min dhurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa Ibrahima wa Israil, mpaka mwisho wa aya Mwenyezi Mungu alipotaja kwamba wakitajiwa Mwenyezi Mungu kharru sujadan wa bukia, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah, wakaja watu wamepoteza, wakavunja, wakaitupa swala. Swala imetupwa ndugu zangu. Ma maana hadhihi alaya? Hii aya maana yake nini hasa? Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah, baada ya kuondoka wacha Mungu hawa mitume waliotaja huko nyuma, hiyo aya tulivyoisoma, wakafuatia watu ambao wameitupa sala, kwao wao wameiona sala si chochote. Mtizame Isa huko alipokuwa anazungumza, ausani bisalati wazaka, Mwenyezi Mungu amenihusia nini mimi? Sala na zaka. Na sala na zaka kila mara inatajwa kwa pamoja, aqimu sala wa atu zaka, simamisheni sala. Ndo Nabii Isa anasema ausani bisalati wazakati madumtu hayya, amenihusia kusali na kutoa zaka muda wote nitakapokuwa hai. Sala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka ulimwenguni, ile sakratil mauti yake, mdomo wake ulikuwa unatetemeka, lakini hasikiki, watu hawasikii. Mmoja akapeleka sikio lake karibu na midomo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasikia maneno haya, usikum bisalah wama malakat aymanukum, usikum bisalah wama malakat aymanukum, usikum bisalah wama malakat aymanukum. Mtume anahusia, anaondoka, anahusia na kuhusieni muwafanyie wema mlowamiliki kwa mikono yenu ya kuume, na muwe ni wenye kuitizama sala na kuconcentrate katika sala. Yajibu an tuqbilu alaiha iqbalan haqiqiyan, lazima katika kuipenda hii swala tuipende, tuwe nayo, ndo dini. Sasa hawa watu walipokuja wakaacha sala, adau sala, wakaacha sala, watabau shawa, wakafuata matamanio ya dunia. Fasaufa yalqauna ghayya. Twende kwa turjumanu lquran Sayyiduna Abdullah ibn Abbas atupe tafsir daqiq au tafsir mabdai ya hii sura ya aya hii katika suratu Maryam, kwa sababu yeye alikuwa ni turjumanu lquran. Mtume kamshika kichwa chake akasema, Allahumma faqihhu fi ddin waallimhu tafsir wa ta'wil. Ya Rabbi, mpe elimu kijana huyu katika dini, mfundishe tafsiri.
Abdullah ibn Abbas alikuwa habrul umma, mwanachuoni wa umma, mpaka Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alisema na'ma turjumanu alquran Abdullah ibn Abbas. Translation au translator better kuliko yoyote ile ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah, laysa ma'na ada'uha bima'na tarakuha bilkulliyah wa innama akharuha an awqatiha. Hii ndio tafsiri yake. Anasema sio maana ya kuacha sala kwamba watu hawasali kabisa, sio maana yake, lakini maana ya kuacha sala kwamba wamezichelewesha wakasali katika nyakati ambazo hazikupangwa, wanazotaka wao wenyewe. Maana ya kuacha sala hapa sio kuacha moja kwa moja kama mtu kaacha sala, bali ni kusali katika nyakati apendazo mwenyewe. Alfajiri atasali saa 4, azuhuri atasali saa 9, alasiri ataichanganya na magharibi, wakati yeye yuko katika hali ya kuwa mjini tu, na isha, yani atasali anavyopenda yeye, swala zake mwenyewe anavyotaka. Ndio maana ya nini adhau, wameziacha wakazitupa. Kuzitupa hapa sio kuacha moja kwa moja. Sasa hao wenye kuziacha wakazisali katika nyakati ambazo sizo, fasawfa yalqauna ghayya, fasawfa yalqauna ghayya, hao watapata hasara. Baada ya kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, twende kwa Abdullah ibn Mas'ud ambaye anasema ma min ayatin nazalat illa wa ana a'lamu aina nazalat wa ala ma nazalat walau kuntu a'lamu anna fi hadhihi al-ard man huwa a'lamu minni tanaluhu al-mataya la ataituhu. Huyu naye anasemaje? Anasema mimi katika hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an hakuna aya imeshuka isipokuwa aya hiyo ninaijua imeshuka lini na imeshuka wapi na imeshuka juu ya kitu gani, na laitani katika dunia ya leo kuna mtu anajua kuliko mimi, au kuna kitu ambacho yeye anakijua sikijui, basi nitamfuata nikijue. Alikuwa ameizunguka hii Qur'ani kwa namna alivyokuwa akisoma. Hadha huwa alilmu alhaqiqi. Au watu walikuwa wasomi, waalimu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao haki ya sisi kuwafuata na kusoma kutoka kwao. Na mwanafunzi wake huyu Abdullah ibn Abbas na wengineo akina Qatada ambao wamesimama katika tafsiri za Qur'an na wakaleta kwetu sisi maisuri ya aya kama hizo. Ni kila mara tuwakumbuke na tuwaombee dua, wametuletea zawadi kubwa. Mungu atawarehemu wote. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, maana ya ghayya ni wadin fi jahannam. Ghayya ndo zawadi ya wenye kuacha sala, yani kuzisali katika vipindi wanavyotaka wenyewe. Ni jangwa, wadi, jangwa, fi jahannam, katika jahannam. Jangwa lenyewe katika kauli nyingine kwamba ni biirun yasilu ilaihi sadidul kuffar, zile uchafu wa watu wanaochoma kule motoni wote unamalizikia katika kisima kile au jangwa lile. Kwa hiyo pale ndo mahala pa watu ambao wanasali nje nyakati za sala. Sasa ikiwa hii ni hali ya mtu mwenye kusali sala nje ya wakati wake, je, yule mwenye kuacha sala kabisa kabisa itakuwaje? Waliyadhu billahi min dhalik. As-sala, sala jamani, sala hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaizungumza tena katika Suratul Maun. Iqra ma'i. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Aya hii nayo inazungumzia adhabu kali kwa wenye kusali. Sasa hii aya wasioifahamu wakisikia hapa tu wanasema kumbe wenye kusali wana adhabu kali. Ndio yule mlevi alikuwa akilewa anasema da'il masajida lilubadi yaskunuha Watuf bina haula khamarin liyasqina ma qala rabbuka wailun lilula sakiru wa innama qala wailun lilmusallina. Acha misikiti na wasalihina wasali, waachie tu, wanasali bure, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema adhabu kali kwa wenye kusali. Kwa hiyo njoo pamoja nasi huku tukachukue moja baridi moja moto. Misikiti waachie, wenye kusali wana madhambi makubwa. Hapana, sio madhambi makubwa kwa wenye kusali. Wenye kusali hapa, alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao katika sala zao wanazisali wanazipuuza, anazipuuza. Billahi alaika, unawezaje kuchukua salatu alfajri na dhuhuri na magharibi zote ukazisali kwa pamoja? Kule kipembeni ukataraka usalli alfajra wadhuhra walasra, Allahu akbar qadaan. Unafanyaje kama sio kupuuza maandishi? Na Mungu anasemaje? Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala imewekwa, istaqarrat wa thabatat. Kwa mmoja kasema inna salata kanat, yani fi'lu madhi, hakika sala ilikuwa huko zamani, sio leo. Manake watu hawasali tena, pumzikeni. Lugha ya Kiarabu inatatanisha kwa watu ambao wanasoma kidogo lugha ya Kiarabu. Small knowledge is very dangerous, wazungu wanasema. Anasema ikiwa katika walimu wa nahwu na lugha wanasema kana ni fi'lu madhi naqis. Sasa Qur'an iliposema inna salata kanat ala almu'minina, hakika sala ilikuwa kwa Waislamu hao waliokuwa pamoja na Mtume kina Abu Huraira na Umar, ilikuwa imewekwa katika nyakati zake maalum. Lakini sisi leo hatusali tena, tunaomba tupumzike. Kwa hiyo ni past tense, sio bimaana madhi, maanake istaqarrat wa thabatat. Hii sala imethubutu na imetulia pale pale kwa waumini na nyakati zake maalum. Na Jibril alayhi salam alipofaradhishwa Mtume sala, na bilmunasaba hakuna ibada ambayo Mwenyezi Mungu amemfaradhishia Mtume atuletee ila imefaradhishwa hapa hapa ulimwenguni isipokuwa swala. Ukitaka kujua uluwu makaniha, uluwu makanati sala, itizame Mwenyezi Mungu alipotaka kuifaradhisha hakumtuma Jibril akamwambia nenda akamwambia Muhammad, salli anta wa ummatuk, wewe na watu wako salini nakupa izala. La, akamwalika rasmi. Mwaliko huu katika kisa cha Isra na Miraj, subhana alladhi asra biabdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Jibril amekuja anamwambia anta mad'u ya Muhammad min qibalillah, Mungu anakualika na kuita twende. Mtume kachukua buraq, amekwenda mpaka Baitul Maqdis sallallahu alayhi wasallam. Ameondoka kutoka Baitul Maqdis mpaka Babul Awwal katika samau dunya, istaftaha, amefika mpaka katika malakut huko katika mbingu ya mwisho ya saba. Hapo Jibril akamwambia hapa, amma anta in khatauta ikhtatart, amma anta in khatauta, wewe Muhammadi ukipiga hatua hapa unapenya. Wa amma ana in khatautu ihtaraqtu, na mimi nikipiga hatua hapa nitaungua. Hapa mahala patukufu mno, siwezi kufika hapa. Anasema Rasulullah, fa idha bijibrila kalhinthi albali, kama nikamuona Jibril pale kama pamba iliyotiwa maji, kwa ile pawa ya pale alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ile pawa ya pale mahali ma fauqa saba samawati, juu ya mbingu saba hapo pana kuna kumkunazi hapo, asidratul muntaha, kila kitu kinafikia pale. Na Jibril anasema wama minna illa lahu maqamun ma'lum, na sisi sote kila mmoja na mahala pake. Mie kwangu hapa sifiki tena huko. Ndo Ahmad Shauqi anasema hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janahin wala yuqta ala qadami. Muhammad, umefika mahali ambapo haparukwi kwa ubawa wala hapapigwi msamba kwa mguu. Amefika mtume wetu Muhammad.
Mahali ambapo Jibril hawezi kufika, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amefika. Kisha akafika mpaka sehemu ambayo samia, akasikia safahat na qalam namna zinavyoandika na kufanya kazi huko, akaona nuru ya ajabu, akasujudu Sayyiduna Rasulullah, akasema maamkizi mema naamkia kumamkia Mola wangu, atahiyatu almubarakatu salawatu tayibatu lillah, assalamu alaika. Na Mwenyezi Mungu anamwamkia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amani iwe juu yako ayuha nabii, ewe mtume mtukufu wa daraja, wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ye mtume anarudisha salamu, assalamu alaina, amani iwe juu yetu sote mitume, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya watu wote wema wenye kusema la ilaha illa Allah, wote iwafikie amani. Mtume anaigawa kutoka huko itufikie mpaka sisi. Tizama alivyokuwa na mapenzi makubwa kwa watu wake. Wewe kama utapata kheri kama hii, si utasema hii ya kwangu mimi na watu wa nyumbani kwangu tu? Lakini mtume hakusema hivyo, hakusema assalamu alayya ana wa ala ahli baiti, hakusema asalamu juu yangu mimi Muhammad wa ala Fatimata wa Hasan wa Husain wa Ali na watu wengine wengine. Na hakika baadhi yetu sisi tunapoipata kheri tunataka ile kheri iwe ni maksurun ladaina, iwe ni yetu tu, isifike kwa mtu yoyote mwingine. Hata mara nyingine elimu Mungu amekupa, unataka uwe nayo wewe mpaka ufe nayo, hutaki hata kuitoa kwa watu wengine. Lakini Mungu anamrehemu, anampa kheri kubwa kila mwenye kupata elimu akampa na mwingine. Ndio maana Sayyidina Ali anasema man allamani harfan sirtu lahu abidan, mwenye kunisomesha herufi moja tu mimi nimekuwa mtumwa wake. Inshaa baani, akitaka anaweza kuniuza au anaweza kuniacha huru, kwa sababu yeye ametoa ilmu. Mtume akisema balighu anni walau aya, na wale wenye kuficha elimu zao na kheri zao basi wao wajue kwamba wanakuwa mabakhili, wasiwe anani. Mtume anasema assalamu alaina ay maashira al-anbiya wa ala ibadillahi salihin, na amani iende kote kwa watu wema ambao wanamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo anamwambia habibun na mahbubun fama thamma thalithun, ni mpenzi na mpenzi wake, Mungu na mtume wake, hakuna watatu hapo. Jibril anasubiri kule, atadri limadha da'autuka ya Muhammad, unajua nilichokuitia hapa nini Muhammad? 50 salawat, kuna sala vipindi 50, nenda kasali wewe na umma wako. Na mtume amechukua, ameshuka tena katika mbingu ile alokutana na Nabii Musa, mbingu ya sita. Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, rudi, isali takhfifa min rabbik fa inna ummataka la tutiqu dhalik, rudi kwani umma wako hawatoweza kusali vipindi 50, kamwombe Mungu, Mungu akukhafifishie. Akarudi akamwambia, ya Rabbi, umma wangu ni dhaifu, hautoweza. Akamuondolea 5. Akarudi Musa akamrudisha tena katika mbingu ile ya saba. Akarudi bwana mtume anarudi, fama dhalla yarji, akuacha, anakwenda anarudi tena, anakwenda anarudi tena, mpaka mwisho zikafika 5. Musa akamwambia hata 5, rudi, fasalu takhfif anna ummatak la tutiqu dhalik. Akamwambia rudi kaombe takhfif. Akamwambia la ziltu arji'u ila rabbi hatta stahyait, nimerudi tena na tena mpaka naona haya sasa kurudi tena kwa Mwenyezi Mungu, hizi 5 tena naona haya. Mwenyezi Mungu akanadi akamwambia hizo 5 ndo zile zile 50, ma yubaddalu alqawlu ladayya. Kwa hiyo 5 mara 5, nenda utakuwa unapata thawabu zile zile ambazo zimepangwa pale. Kwa hiyo ni kama vile vile vipindi 50. Nenda Muhammad kasaliwe. Sasa Musa kumbe alikuwa na enjoy kila mtume anapokwenda kukutana na Mola wake, akirudi ile nur alikuwa nayo Sayyidina Musa alikuwa anatamata, ana enjoy, anataka aende tena arudi tena aende tena arudi tena aende apate kuona nuru ambayo imemwenea Sayyiduna Rasulullah. Amerudi ametuletea sisi zawadi, anasema salini. Sisi tunaambiana sali wewe uende peponi, mimi nitaenda motoni.
Hii ndo kabiratun min alkabair. Itizame safari yenyewe ilivyoanza, operation ya Bwana Mtume, kitasa cha maji, nuru Mwenyezi Mungu anamjazia katika kifua chake, anakikunjua, anachukuliwa, anapelekwa, anawasalisha mitume wote, anachukuliwa, anapelekwa, anaonyesha watu wote na miujiza yote. Kisha anapewa sala, anakuletea wewe, anakuambia sali, wewe unasema sali wewe. Kwani wewe kutokea umesali mpaka leo umepata mabadiliko gani? Mbona nakuona uko pale pale tu? Kwanza mimi sio sali bora kuliko wewe unayesali. Ndio yule alimwambia wala irudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Ndio mfano wao watu hao. Eti anasema mimi sio sali bora kuliko wewe unayesali. Ubora wake uko wapi? Unaweza kuleta tafsiri yake uko wapi? Na hata nikienda kwa Mungu mimi nitakwenda peponi. Anaingilia kazi ya Mwenyezi Mungu. Ndio yule wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wama adhunnu as-sa'ata qa'ima wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Anaingia katika bustani lake, anaona limejaza matunda kila aina, anasema sidhani kama bustani hili litafilisika siku moja. Akitizama kila alichoneemeshwa na Mwenyezi Mungu, anatizama kwa jeo, anasema hii ndio itakwisha, hii haishi hapa. Mimi nitatumia mimi na watoto wangu na wajukuu wangu na vilembwe na vilembwekeza na vinyinginya na vinyinginya nyinginya tena. Lakini anasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndo alompa ile, ni dhillun zailu. Kisha anasema hata nikiondoka nikienda huko, wala irudidtu ila rabbi, nikirudi kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitapata khairi kuliko hii nilokuwa nayo hapa. Basi sala ikafaradhishwa baada ya safari ndefu ya Bwana Mtume ya ajabu na miujiza mikubwa kama ya Isra na Miraj. Leo tunafanya maskhara na sala, leo tunaifanyia upuzi sala. Na Uislamu katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itaondoka sheria baada ya sheria, kifungu baada ya kifungu, amali baada ya amali. Kifungu cha mwanzo cha matendo na vitenda kazi vya Uislamu kitakachoondoka ni hukmullah, hukumu ya Mwenyezi Mungu katika kitabu chake. Ndio kitu cha kwanza kitakachoondoka. Watu watakuwa hawahukumiani kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tushashuhudia. Anasema na kitu cha mwisho kuachwa na Waislamu ikawa hakuna tena ni swala, na hicho kinakuja kama hakijafika. Kitabullah taraknahu waraa dhuhurina, la hukma likitabillah. Hukumu zetu za kitawaghut kila mahali unapokwenda katika ulimwengu. Sasa na sala ndo ya mwisho katika ura alislami, vitu vitakavyoondoka nayo inakuja kidogo kidogo, watu watakuja kuiacha nayo sala. Itakuwa watu wanaambizana vijukuu huko, vitakuja wanaambia, zamani tulikuwa tukisikia wazee wetu wanaenda msikitini kusali, Mungu asalim salama. Wengine wanaweza kuja wakaiuza misikiti hasa wakaipiga bei. Wengine wanaweza kuja kufanya mambo ya ajabu kabisa kwa sababu tu sala inapigwa chapu, inapigwa chenga tena. Sasa mtu akija akiona sasa huu msikiti huu kama mimi nitakodisha huu msikiti hii ghorofa mbili tatu, nitapata nyumba ngapi? Mtu anaweza kuingia akilini vitu kama hivi akaona swala hakuna umuhimu wowote, na pengine katika sisi tunafikiria mambo sasa, huyu alojenga msikiti ingekuwa hii ni villa mafrusha, ingekuwaje? Kila mwezi angekuwa anapokea ngapi? Hana akili, anajenga bure, watu wanainama na kuinuka tu. Unaiona sala haina umuhimu wowote, subhanallah. Lakini umuhimu wake utizame pale katika Suratul Mudaththir, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin Wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin. Watu wa motoni wataulizwa sababu gani iliyokupelekeni motoni? Utasema lam naku minal musallin. Ya kwanza katika sababu kuu ya sisi kuingia motoni, hatukusali. Kwamba moja katika sababu za kuingia motoni ni kuacha sala. Ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana alyaqin fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Kwa nini mumo katika moto? Hatukusali, hatukutoa pesa, hatukutoa vyakula, hatukutoa ujira, hatukutoa neema kwa maskini. Lam naku minal musallin, la sala, wa lam naku nut'imu almiskin, lam nut'imu almiskin. Ndio kule kasema fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Kwamba ukiacha sala wewe utakuwa capable, utakuwa aula wa kufanya kila kitu kibaya. Hata mke wako nyumbani kwako unamwamini vipi wewe kwamba akitoka ni mwaminifu kama hakuwa mwaminifu wa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ya kusali? Hataki kusali. Utaamini vipi mtu ambaye hakuwa mwaminifu na Mola wake atakuwaje mwaminifu na mtu na kiumbe? Mungu ndo alomwamrisha kusali, mbona afuate amri ya sala? Ndo atafuata amri ya mume, wakati amri ya Mwenyezi Mungu hakuikomanya, hakuichukua, hakuifuata. Sala ndo kila kitu cha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza mpaka anaondoka duniani, anasisitiza tena, anasema alaikum bisala, jilazimisheni, kamateni, kuweni karibu na kitu hiki cha kusali mpaka watoto wenu. Naam, watoto wenu, muru auladakum bisalati wa hum abnau sab'i sinin, waamrisheni watoto wenu kusali wawe wenyewe wakiwa na umri wa miaka 7. Hapo mtoto bado hajawa mumayiz, au ni mumayiz hajawa mukallaf, lakini unaambiwa muamrishe kusali. Hapo unaanza kumfundisha. Ukienda msikitini nenda naye, wakisali watu we mweke kule pembeni, au kuwe na mahala mahsusi watoto wanasali, wanajifunza kutokana na mafunzo ya wazazi wao wanavyofanya, ili wapate mazoea, kwa sababu kule kuona ni darsa kubwa. Watoto wetu wanajifunza mengi katika kuona katika television, moja kwa moja yale mafunzo katika television. Hata kama hutoambiwa yule mwenye kule katika kipindi cha television, hata hatokuambia bwana, hiki kipindi tunasema lazima ufuate, utafuata tu automatic. Ile kuona tu na kusikia tu na kutizama tu, utaona moja kwa moja unavutwa wewe kufuata system ile, kwa sababu ile ni ilamu. Na hakuna kazi kubwa iliyofanyika leo kama kazi kubwa ya ufisadi wa sheitani anayeitwa television katika majumba yetu. Na hii kitu inaitwa Tom and Jerry, kartuni ambazo watoto wanatizama. Watoto wengi watundu kwa sababu ya kutizama Tom and Jerry. Watizame wale Tom and Jerry wanafanya nini, kila mara kazi yao wanapigana tu, na huyu akimpiga huyu, huyu anamlipiza. Watoto watizameni nyie, mnawawekea zile katuni, wanaiga kitu gani? Kwamba wanafundishwa pale kwamba atakayekupiga mpige nawe, usizubae zubae, mwangalie Jerry anavyomfanya Tom au Tom alivyomfanya Jerry. Taalimu. Lakini wewe unaona unaburudika, watoto wanacheka tu, kuna vitu pale wanasoma. Akitoka pale hapa anakuwa mtundu kupika mpaka anakuja kukupiga wewe baadaye, atakuja kukupiga. Ndio yule bedui mmoja anasema inna baniya kullahum kalkilabi, wanangu wote sawa sawa na mbwa, abarruhum ilayya ashadduhum bisabbi, yule mwema wao ndo mwenye matusi kuliko wote, yule mwema wao. Wanasema faya laitani mutu bighairi uqbi, bora ningekufa bila hata kuacha athari nyuma yangu. Wa ya laitani kuntu aqima sulbi, na bora ningekuwa mitasa sikuzaa watoto kama hao, kwa sababu hakuwafunza kutokea mwanzo, na pengine alikuwa akimsikia baba yao namna anavyotukana na anavyoishi, anajifunza ile way of life anayoishi mzazi wake.
Na watoto wanajifunza kutokamana na yale yanayotokea pale. Wewe watizame watoto waliokuwa na matusi, wapelelezi, matusi yale wanalani, wanasoma, wanapokea kutoka katika industry ambayo ni midomo ya baba zao pale nyumbani. Kitu kidogo si kitu, anavurumiza tusi la nguoni, mtoto anachukua. Ala, kumbe mtu akikuudhi unamwambia hivi, na yeye anatoka anamwambia mtu mwingine. Taalimu ambazo wababa wanatoa pale. Kwa ajili hiyo basi Mtume anasema alimu auladakum, amuru auladakum bisala, waamrisheni watoto wenu kusali, wa hum abnau 7 sinin, wakiwa na umri wa miaka 7. Wadribuhum ala tarkiha, wapigeni mikwaju wakiacha kusali watoto wenu, wa hum ala ashrin, wakiwa na umri wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, na wakilala muwatenganishe, wasilale wanaume na wanawake katika kitanda kimoja. Taalimu za Mtume. Miaka 10 sasa asali, anachapwa kidogo kidogo, anazoeshwa kidogo kidogo, apate kuona kwamba kuna umuhimu gani hapa mpaka mimi napigwa. Kwa nini ananichukua wakati umri huu, mimi sina dhambi, sijui maasi, ananichukua msikitini baba? Atapata lesson lazim. Ndio yule mtoto alokuwa baba mmoja anakwenda naye daima msikitini, mzee mmoja anamtizama kwa jicho baya kila siku, mtoto anafuata nini huko? Huyu mtoto vipi? Acha sisi wazee tusali. Yeye anakera kila anapomuona msikitini yumo. We mtoto we, mbona wakati wako bado wewe utafika, kwa nini unasali mapema? Mtoto akamwambia yule baba, unajua nyumbani huwa namuona mama anaweka kuni, zile kuni kabla kutia yale magogo makubwa makubwa, umuona anatia vile vikuni vidogo vidogo. Sasa na Mungu anasema kuna moto, waquduha nnas wal hijara, moto huo wa Mungu kuni zake ni watu na mawe. Sasa mi naogopa nisije nikawa mimi ni mmoja katika hizo kuni, kwa sababu sisi wadogo huenda tukatiwa mwanzo ili upate kukoka ule moto uwe mkubwa, alafu nyie wazee migogo ndo mtafuatia baadaye. Yule mzee akasema basi inatosha. Hii ikawa jawabu kafi shafi. Watoto waliozoeshwa sala wanaweza kujibu hivyo. Yule mtoto kule Misri alipomchallenge mwalimu wake, mwalimu akauliza, entum shaifini, katika masala ya kwamba Mungu yupo au hayupo, wanafunzi mnaniona? Wanafunzi wakasema ndiyo tunakuona. Akasema ana maugudi, kama mnaniona nipo, ndio maana mnaniona. Lakini ana fikra, anataka ku achieve goal pale, kuwaambia watoto kwamba Mungu hayupo, kwa kuwa haonekani. Kwa kama kitu hakionekani hakipo. Sasa mimi mnaniona, watoto wanasema tunakuona. Basi anasema ana maugud, entum shaifin sabura, na ubao mnauona? Akasema naam. Akasema sabura mauguda, basi upo. Anasema kwa Kimisri upo ubao. Tabashir mnauona, chaki mnaziona? Akasema naam, tabashir mauguda. Talaba, wanafunzi mnawaona? Akasema talaba maugudin. Je, mnaona karasi, viti? Unasema naam, mauguda. Entum shaifin rabbina, Mungu mnamuona? Watoto wakasema la, hatumuoni. Akasema idhan rabbina mush maugud, kama hamuoni Mungu hayupo. Mbona hivi mlivyoviona mmeviona na vipo? Sasa wanakudanganyeni, wanakuambieni Mungu yupo, yupo, yuko wapi? Mnamuona? Watoto wakasema hatumuoni. Lakini yupo mmoja hodari, ana fikra, akasema mulahadha, naomba kidogo kutoa mulahadha fulani. Akamwambia njoo. Akauliza ya jamaa, akauliza wanafunzi wenzake, ya jamaa, jamani, entum shaifina ala ustadh, akili ya mwalimu mnaiona? Watoto wakasema la. Alisema idhan ustadh la aqla la, kama hamuioni ustadhi hana akili, huwa magnun ibnu magnun, yeye mwenyewe mwenda wazimu na babake pia mwenda wazimu. Kwa hiyo msimshangae kusema maneno kama haya kwamba Mungu haonekani, kwamba kitu kisichoonekana hakipo, na yeye akili yake hatuioni, yeye mwenda wazimu, ndio maana akasema haya. Challenge, tahaddi. Sasa alimu auladakum, watoto wanataka taalimu ya kuwashinda mijitu mijabari kama hii. Imam Shafi anasema waman fatahu ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'an liwafatihi, yeyote mwenye kuacha kusoma wakati wa udogo basi mpigie takbira 4, kwa sababu yeye ni maiti, kisha kosa msingi mzuri. Ndio alilmu fi sighari kanaqshi ala alhajar.
Elimu katika udogo ni kama kuchonga jabalini, tabakia pale qarnan baada qarn. Wal ilmu fil kibari kanakshi fil madari, na kuandika katika mchanga ndio sawa sawa kusoma wakati utu uzima, mara moja inafutika. Ndio maana tuna mtu tunamsomesha, tunamuhifadhisha wiki mbili tatu nne, aya moja bado hajaihifadhi. Mwingine aliulizwa unahifadhi sura gani? Akasema suratu tashahud. Akaulizwa tashahud sura gani? Akasema atahiyatul mubarakatu salawat. Hata hajui kama kuna sura, anasema sura tashahud. Utu uzima, lakini asikate tamaa, mtu asome tena na tena. Alilmu min almahdi ila allahdi, kuanzia udogoni mpaka unatiwa katika mwanandani, mtu anatakikana asome tu. Tunasema haya kwamba mtu ajute kama yeye hakusoma wakati wa udogo wake, aanze kuwasomesha watoto wake, sio kwamba aache kusoma kabisa kabisa. Tunasema haya kwa sababu watoto hawa tuwapeleke mapema mapema, tuwasomeshe elimu, kwa sababu hakuna kitu bora kikubwa kama elimu. Na sahaba ridwanullahi alaihim walikuwa watu wazima, Qur'ani ilipokuja na walisoma na wakafahamu, wakawa serious. Lakini sisi tumezaliwa ndani ya Uislamu, tumekuwa tumelelewa na Uislamu, kwa hiyo lazima tuwe more serious kuliko mtu yoyote mwingine kwa ajili ya taalimu. Basi anasema ma salakakum fi saqar qalu lam naku min almusallin, hatukusali, wa lam naku nut'imu almiskina, hatukulisha maskini, wa kunna nakhudu ma'a alkhaidin, tukizama katika maasi pamoja na wenye kuzama, wa kunna nukadhibu biyaumi ddin, na tulikuwa tukikadhibisha siku ya malipo, hatta atana alyaqin, tumeishi hivyo mpaka kifo kikatupita tukafa katika hali hiyo, ndo tumeingia katika saqar. Sikiliza kauli nyingine ya Mwenyezi Mungu kuhusu qimatu sala. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mlioamini, isikushughulisheni mali yenu na watoto wenu mkausahau utajo na dhikri ya Mwenyezi Mungu. Tafsiri ya dhikri ni swala ya Mwenyezi Mungu, yani msishughulike na mali zenu mkashughulika na watoto wenu mpaka mkaacha, kwa sababu hizi ni vitu viwili ambavyo vinaweza kumshughulisha mtu. Sayyidina Khidri alipokuwa na Nabii Musa, idha laqiya ghulaman faqatala qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Mwisho alimwambia wa amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra faaradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Mtoto huyu ni mbaya, angewabadilisha wazazi wake, akawapondoa, akawatenda toa katika haki, akawapeleka katika batili, akawatoa katika janna, akawapeleka motoni. Lau tusingemuua huyu ingekuwa balaa. Kwa hiyo huku anasema la tulhikum amwalukum, pesa zenu na fedha zenu zisikuzubaisheni zikakupelekeni kuacha sala, kwa sababu starehe ndizo zinazomfanya mtu akaacha ibada na kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yaf'al dhalika faulaika humul khasirun, na mwenye kufanya hivyo ndo watu waliopata hasara. Na wanasifiwa watu walio concentrate katika jambo hilo, wanasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami salah wa ita'i zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Watu wa kweli, wanaume wa kweli ni wale ambao hawazubaishwi na kupelekwa mbali na mali zao na biashara zao, wakawa mbali na dhikri na sala na zaka. Wanaiogopa siku ambayo tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongezea katika aya hizi tatu tulizozisoma, hadithi yake anasema man aqamaha, mwenye kuisimamisha sala, sio kusali tu, akaisimamisha. Na Mwenyezi Mungu aliposema wa aqimi sala, hakusema wa addi sala, akisema addi sala, itekeleze sala, lakini hakusema tekeleza, aqimi sala, isimamishe. Unajua kusimama manake uwe imesimama wima ile sala, haikupinda mahala popote, iwe safi, usimame khushuan wa khuduan kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa aqimi sala, Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukisali hivyo, kuisimamisha sala itakunyima, itakupeleka mbali na maovu na machafu. Waman lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkar, na yule ambaye hakukatazwa na machafu na maovu na sala yake, basi atizame vizuri, huenda ikawa anasali anajipiga na majamvi bure, hajasimamisha sala bado. Akisimamisha sala ukweli, machafu atayaepuka na maasi atayaepuka, atakuwa tamaman bitamam. Hatuoni hata Nabii Ibrahim anaomba kwa Mwenyezi Mungu, anasema rabbi ja'alni muqima sala. Hakuona dua ya kuomba Nabii Ibrahim mpaka anasema Mola wangu nijalie nisimamishe sala, muqima sala. Hakusema muaddi ya sala, muqima sala. Tena si mimi tu, wa min dhurriyati, na wajalie watoto wangu pia waisimamishe sala. Jamani, tuitizameni sala kwa mtizamo wa pekee, tuitizameni sala kwa thamani kubwa yake. Man aqamaha, Mtume anasema mwenye kuisimamisha, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yauma alqiyama, atakuwa na nur na burhani na kuokoka siku ya Kiyama. Waman lam yuqimha, na asoisimamisha hiyo sala, lam takun lahu nuran wala burhanan wala najatan yauma alqiyama, wa kana maa Qaruna wa Firauna wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf. Na mtu ambaye hatoisimamisha sala wala hatosali atakuwa hana nuru wala burhani wala najaa, na atafufuliwa na mabwana hawa: wa kwanza Firaun, wa pili Qarun, wa tatu Hamana na wa nne Ubay ibn Khalaf. Ndo wenzake, kwa sababu kunguru anaruka na makunguru wenzake, na njiwa ataruka na njiwa wenzake, na tausi atakuwa na tausi wenzake. Innal bahaima ala ashkaliha taqa. Na hawa watu wametajwa kwa sababu maalum. Firaun alikuwa na cheo, Hamana alikuwa waziri msaidizi, Qarun alikuwa tajiri, Ubay ibn Khalaf alikuwa mfanya biashara. Sasa mwenye kuacha sala, ima uacha sala kwa sababu yeye ni kiongozi, kwa sababu Firaun alikuwa ni kiongozi, anaamrisha, anasikilizwa. Kwa hiyo anaona kwamba hana haja ya kusali na atasali wakati anapotaka yeye. Kwa hiyo mwenye kushughulishwa na uongozi wake alopewa akaacha sala kwa uongozi wake, atafufuliwa pamoja na Firaun. Hamana alikuwa waziri wa Firaun. Kwa hiyo mwingine anaweza kuacha sala kwa sababu yeye ni waziri, yani ni msaidizi, kwa maana kwamba yeye ni dhiraul ayman au dhiraul aisar au kitaka kivyovyote. Sasa huyu naye akiacha sala kwa sababu ya cheo chake kile, atafufuliwa pamoja na Hamana. Na Karuni alikuwa jitu lenye pesa, na mara nyingine mtu akiwa na pesa huwa hapendi hata kusali, kwa sababu yahsabu anna malahu akhlada, anaona mali yake ndio inamfanyia kila kitu. Basi akiacha sala kwa sababu ya mali yake atafufuliwa pamoja na Qarun, lanatullahi alayhi. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhi wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bilusbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allah ila akhir alayat. Kibri alichokuwa nacho kwa sababu ya fedha alizokuwa nazo, akasema mimi innama utituhu ala ilmin indi, mi hodari sana ndio maana nimepata, na kwa biashara hii na kwa mambo haya nilokuwa nayo mimi, bahati kubwa nilokuwa nayo, hamunishughulishi na chochote, na mimi na Musa nitakuonyesheni nani zaidi siku moja. Na kweli akaonyesha watu nani zaidi, kaambia si mnamwona Musa anasomesha Taurati, kakaa na wenzake pale, basi subirini nipite mimi. Akachukua mavazi yake ya fakhri, akapanda kipando chake cha fakhri, afu ikawa kunapigwa gwaride na beni, watu wanapiga na matarumbeta, wanapita mbele ya ule kile kikao cha Nabii Musa. Basi watu wote walikuwa pale pa Musa wakaondoka, wakamfuata Karun. Wanasema nimekwambieni, tizame, hana watu sasa hivi, wote wamekuja kwangu. Wengine walipomwona vile, qalu ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Watu madenda yanawatoka, anasema ah, mwenzetu ana bahati. Yes ya Rabbi, na sisi hutujalii tukawa kama yeye, angalau na sisi tukaonja mazuri ambayo anayapata. Wengine wakamwambia thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan. Jamani, Ule thawabu za Mwenyezi Mungu anazokupeni mkitenda mema ni bora kuliko hayo mnayoyatamani, pengine akakupelekeni mahala pabaya. Mshukuru Mungu kwa kile utakachokipata. Na huyu Ubay ibn Khalaf ni mfanya biashara. Mara nyingine mtu, na sio mara nyingine, mara nyingi mtu huacha sala kwa kushughulika na biashara. Ameshughulika, anauza, akinunua ndo kwanza biashara imenoga, as-salah, ananadi muadhini huko, anamwambia bwana nifungie fungie hapo, nataka doti kama 200 hapo. Ataondoka hapo? Anasema subiri kwanza, huyu naye leo akakimu mapema msikiti huu kwa kusali mapema, anaona atazikosa zile sala, basi mpaka vile vile akija yule wa 200, akija wa 300, je, kama yule 200 hakuondoka, ataondoka wa 300 na 400, atabakia pale pale akiuza mpaka alasiri, ataunganisha, atasema nanuia nitafanya qadha, takidhi. Baadaye anakwenda kukidhi alasiri pamoja na magharibi pamoja na isha zote kwa pamoja. Biashara imemshughulisha. Kwa hiyo akiwa na hivyo anashughulisha na biashara yake, anafufuliwa na Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf alikuwa mfanyabiashara mkubwa katika misafara ya Quraish. Sasa tumesema isimamishe sala, usisali tu, kwa sababu ukisali tu utakuwa sala haikukatazi wala sala itakuwa haikupi faida yote. Ukisimamisha kwa khushu'i ndipo itakapoleta faida. Na Mtume siku moja alionekana anaelekea kibla, amenyanyua mikono yake sallallahu alayhi wasallam, akasema Allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tahinna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tuthir alaina warda anna wardina. Kaambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, anaomba Mtume kwa bashasha, Allahumma, ewe Mola, zidna, tuzidishie kheri zako, wala tanqusna, wala usitupunguzie, wa a'tina, tupe, wala tahrimna, usitunyime, akrimna, tuboreshe, tukirimu, wala tahinna, usitudhalilishe ya Rabb, wa athirna wala tuthir alaina, tufanye ndo washindi tu sisi, tunaacha basamati katika khairati na izza, wala asije mtu yoyote mwingine akawa juu yetu, na turidhie ya Rabbi na uwe radhi nasi. Kisha akatabasama akasema, laqad unzila alayya ashru ayatin, Mwenyezi Mungu ameniteremshia aya 10. Man aqamahun, mwenye kuzisimamisha aya 10 hizo akazifuatilia na akaishi katika aya 10 hizo, kana min ahli aljanna, atakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Unazijua ni aya 10 gani hizo? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha almu'minun. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waliokuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu. Nini amali yao? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao katika sala zao husali kwa khushu'i. Utamuona mtu amekaa mbele ya Mungu kwa khushu'i, khashian, utulivu wa viungo, utulivu wa mind, bongo yake, utulivu wa jawari, kila kitu chake kimetulia. Unamuona kana kwamba juu ya kichwa chake kuna ndege. Alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi muridun walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun walladhina hum ala salatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allahumma ij'alna minhum ya Rabbi. Hii inaitwa Suratul Mu'minun. Yuko mzee mmoja hapa anaipenda sana sura hiyo, anaitwa Saleh.
Na mimi nimemtaja kwa sababu ni kitu kizuri. Yeye akisalisha tu atasoma Suratul Mu'minun mpaka watu wamemuita Saleh qad aflah. Ukimsikia mtu anaitwa qad aflah, basi ujue yeye yupo hapa katika darsa, kwa sababu akisoma anaipenda sura hii, anaipenda. Na haya ndo mambo mazuri ya kupenda vitu kama hivi, na Mwenyezi Mungu inshallah atampa, ataridhika, kwa sababu anapenda maneno ya Mungu, anapenda kauli ya Sayyidina Ubay ibn Ka'b. Alikuwa anapenda Qur'an, alikuwa ni qari, mpaka watu wanasema mkitaka Qur'an nendeni kwa watu wane: Muadh ibn Jabal, Abdullah ibn Mas'ud, na mmoja nimemsahau, na Salim Maula Abi Hudhaifa na Ubay ibn Ka'b. Naam, hawa watu wanne, mmoja Ubay ibn Ka'b. Mtume alipoteremshiwa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kaambia nenda kamsomee Ubay ibn Ka'b, kamsomee sura hii. Akaenda akasomewa Ubay, akauliza kwa nini ya Rasulullah unanisomea sura hii? Kaambia Mungu amenituma nije nikusomee. Akasema Mungu kanitaja mimi kwa jina? Kaambia naam. Kasema Ubay ibn Ka'b, nasema naam. Fabaka, akalia, akatokwa na machozi. Kwa hiyo Sheikh Saleh anaitwa Saleh qad aflah, kwa sababu kila sura hii qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizakati fa'ilun. Sifa za waumini ambao katika sala zao wanakuwa na khushu'i na wao wanakuwa mbali na upuzi, upuzi aina yoyote, hawapotezi wakati wao kwa ajili ya upuzi. Walladhina hum fi zakati hum fa'ilun, na zaka wanatoa, sifa ya waumini. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na tupu zao wanazihifadhi, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru mal au ma malakat aymanuhum wa man ibtagha waraa dhalika fa ulaika humul adun. Basi mpaka mwisho wa aya imemalizia vile vile, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wale ambao wanazihifadhi. Imeanza kwa sala, ulaika humul warithun. Khushui na kuhifadhi, uswali kwa khushui na uchunge nyakati, hasa katika salatul fajr ambayo Mtume anasema athqalu sala ala almunafiqina salatul fajr. Kisha ule wakati wa alfajiri ndio unakuwa usingizi umekuja kilo zote, kiasi kwamba muadhin akisema salatu khairun minan naum, unasema laqad jarrabtu wa adraktu anna an-nauma khairun min as-salah, unajibandika blanket lingine. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu kusimamisha kwa khushu'i sala zetu. Mwisho, Hatimul Asam aliulizwa, kaifa haluka idha dakhalta as-salah, unapoingia sala unakuwaje? Akasema idha dakhaltu as-salah raaitu kaanna alkaabata amami, mimi ninapokuwa katika sala huona kama Alkaaba hii hapa iko mbele yangu, wa anna aljannata min an yamini, na kulia kwangu huona pepo hii hapa, wanara an yasari, na kushoto kwangu moto huu hapa, wa anna almauta warai, na huona mauti haya yako nyuma yangu, wa anna Allaha muttali'un alayya, na najua kwamba Mungu ananiona na nitizama. Basi mimi nikasali nikawa uqimu, anasema shurutaha arkanaha wajiba, zote nazisimamisha kila kitu, uadiha katika hali ya khushui. Fa idha sallamtu, nikitoa salamu, falastu adri aqabilaha Allah am raddaha ilayya, sijui kama Mungu ameikubali sala ile au amenirudishia mwenyewe. Alikuwa mtulivu katika sala, na Mtume alikuwa akitaka kuburudika, anaingia katika sala, anamwambia arihna biha ya Bilal, hebu tupumzishe, tufurahishe, tuburudishe na sala. Bilal anaadhini, akiadhini Bilal, Mtume akiingia katika sala tu anapumzika. Hata Saidina Urwa ibn Zubair alipokuwa amepata maradhi ya mguu yale, daktari akasema mguu lazima ukatwe, bila kukatwa mguu maradhi yataingia mpaka katika moyo, utakufa. Akaambiwa basi itabidi tukupe mvinyo ili upate kulewa sana, usijue tunakufanya nini wakati mguu tunaukata. Akasema siwezi kutumia mvinyo kwa ajili ya tiba. Akamwambia basi tuwaite vijana 10 wenye nguvu miraba minne wakukamate ili tukate mguu. Akasema pia hilo sitaki kulifanya. Saadkhulu sala, nitaingia katika sala. Kiingia katika sala mimi sina habari, mtakata mguu wenu, mtafanya mnavyotaka. Na kweli kaingia katika sala, akanyoosha mguu wake katika tahiyat, anasema na Mwenyezi Mungu, na wale wanakata mguu mpaka wamemaliza, amezimia pale pale, hana habari, yuko katika sala. Baadaye amepata nini? Ameambia mguu wako huo. Akasema alhamdulillah, we mguu hujanibeba mahala pabaya hata siku moja.
Na umetangulia mbele ya haki na mimi niko nyuma ninakuja. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusimamisha sala. Ajalie watoto wetu wafuate dini na nyendo za Bwana Mtume Muhammad. Ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithmin wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma inna nas'aluka al huda wat tuqa wal afafa wal ghina برحمتك يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله. Darsa zetu zinaendelea kama kawaida. Kesho itakuwa msikiti wa Baraste na kesho kutwa itakuwa msikiti wa Mlandege. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na nguvu za kufanya dawa. Wassalamu alaikum. Rabbil alamin nahmaduhu wa.